Wanasema hawakupendi. Angalia hiyo maneno. Kuko na watu walikuwa ndani ya ODM, walichaguliwa na ODM, lakini wanaongea hapa na pale. Kinara za ODM, wale the key people, wanaongea wanasema hapana, mwisho wa mtu wa mwisho kukutoka atakuwa Raila Odinga. Hamutamaliza na yeye 2027. Na hii ni unabii nakupatia. Saa hiyo ndio unajua, utajua. Kwa sababu kuko na maneno iko mbele, na nakwambia kama mtumishi wa Mungu hauioni. Mr. President, Rais wa Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto, mimi kama mtumishi wa Mungu nakuheshimu, lakini kuko na watu hawezi wakakwambia maneno kama hii nitakwambia, kwa sababu wengi wanakuogopa lakini hawakupendi. Wanakuogopa lakini hawakupendi. Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, William, wewe ni kama my brother, kwa sababu au mimi ni walika yako, kwa sababu tumeachana na miaka 3 na wewe. Wewe uko mbele kiasi na miaka 3. Nitakwambia hivi, wakati wa 2022, na hii maneno imekuja, mimi maneno yangu inakujaga usiku. Wakati wa 2022, watu wale walisimama na wewe kidete. Watu wale wengine wote wakienda na hawakuwa wanataka kukuona, watu wale walisimama na wewe ni watu wa mlima, ni wa Kikuyu. Hata wakaambiwa waachane na wewe, wakasimama na wewe, kwa sababu Wakikuyu they are not tribals and they are not tribalist. Wakikuyu bora biashara yao iendelee, amani yao ikue na nchi ikue na amani. Hiyo mambo ingine hawataki. Walisimama na wewe kama William Samoei Ruto, wakaambiwa waachane na wewe, wakisimama na wewe. Ulikuwa unakuja Central, unaingia kwa kanisa, unaenda pahali popote, ulikuwa sawa. Wote wakajitolea, wakatoka usiku wa manane, wakapanga laini na wakakupatia kura zao, kwa sababu kulikuwa na ahadi ilikuwa imewekwa katikati yako na Uhuru Muigai Kenyatta, na wakasema sisi ni wangwana, wacha tulipe deni, na wakalipa na ukakuwa rais. Lakini katikati ya watu wako wale wamekuzingira, wakuja wakakwambia Wakikuyu ni tribal, Wakikuyu hawakupendi, Wakikuyu wanataka kuangusha serikali yako. Kama Wakikuyu ni tribal, hawangesimama na wewe 2022. Kama Wakikuyu hawakuwa wanakupenda, hawangekuchagua, hawangekupatia kura zao milioni 4, milioni 5. Lakini nitakwambia hii kitu initoke kwa sababu hii nasikia kwa masikio yangu. Lakini katikati ya hapa uligeuka na ukageuka Wakikuyu na watu wa kutoka mlima. Kuko na watu wengine wanatumika na Mungu. Mungu alitumia Wakikuyu kukuweka hapo. Watu wale wengine wote wakikukataa. Na sasa uko rais wa Jamhuri ya Kenya, na ninakwambia na kuheshimu, lakini kuko na unabii nataka kukupatia saa hii kama mtumishi wa Mungu. Ndani ya serikali yako watu wale wameandikwa na watu wale wanapokea mshahara, wengi wao 85% wako hapo wamalize tamu yako wakikula mshahara.
lakini ndani yao hawakupendi. Ndani yao hawakupendi. Kamwe hawakupendi. Na si wa Kikuyu, ni all across the board, all the tribe, including your tribe. Kalenjins. Natakwambia kama mtumishi wa Mungu, natakwambia kitu inakujaga masikioni mwangu. Hawakupendi. They only fear you, but they don't love you. Wengi wao wamenyamaza. Watu wale wengi ni wale wamenyamaza na wanasema siku itafika lini, lakini wako ndani ya serikali. Wengine wako nje na wanaongea. Tafadhali wale wanaongea kuliko wale wamenyamaza na wanasema wacha siku ifike. Mr. President, nitakwambia kama mtumishi wa Mungu. Wengi wa watumishi wa Mungu hawezi wakakwambia hivi, lakini mimi nitakwambia kwa sababu nasikiaga kwa masikio yangu, nasikia. Nikwambie, wengi wao watakutoka. Hata ma MP, hata watu wa parastato wakatakutoka. Kuko siku watakuja waanze kutoka moja kwa moja, one by one, one by one. Watakuacha. Wengi wao wataresign. Waseme hapana. Ndani ya serikali watatoka. Na utakaa ukieboyuba, ukieboyuba, ukieboyuba. Lakini mtu wa mwisho kukutoka, na hii ni unabii na kutolea. Mtu wa mwisho kukutoka na ule atakuacha, na utashangaa siku moja ukiamuka, ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Na ukitaka kujua wakati ule mzee amenyamaza na watoto wake wanaongea, wanasema hawakupendi, angalia hiyo maneno. Kuko na watu walikuwa ndani ya ODM, walichaguliwa na ODM, lakini wanaongea hapa na pale. Kinara za ODM, wale the key people, wanaongea wanasema hapana. Mtu wa mwisho kukutoka atakuwa Raila Odinga. Hamutamaliza na yeye 2027. Na hii ni unabii nakupatia. Saa hiyo ndio unajua, utajua. Kwa sababu kuko na maneno iko mbele, na nakwambia kama mtumishi wa Mungu hauioni. Na watu wale walikuwa wamekushikilia wa kutoka kwa mlima wamekutoka. Watu wa jamii ya Kisii wamekutoka. Wakamba hawako pamoja na wewe. Wakuria hawako pamoja na wewe. Kuko watu wengi wako pamoja na wewe, lakini si ati wakupendi, si ati ni kukuogopa wanakuogopa, lakini hawakupendi. Nakuambia kama mtumishi wa Mungu, nakwambia hadharani, nakwambia kama mtu anakupenda, nakwambia kama mtu anayekusihi, kwa sababu nasikia njia zako Mr. President. Enda ufikirie na uangalie watu wale wamekuzingira, what kind of an advice they are giving you. Usiangalie watu wa rika yako, enda kwa wazee, enda kwa wazee. Na ndio nakwambia kama rafiki yako, kama rafiki ya Mungu, na mimi kama mtumishi wa Mungu, uende kwa wazee, uwaite, uwakalishe chini wazee kutoka jamii zote, wazee wakongwe, wazee kutoka jamii zote, uwaulize ni wapi nilikosea. Lakini usiongozwe na watu wa rika yako, wale wanakuzingira wote watakupotesha. Nimekwambia namna hiyo kama mtumishi wa Mungu. Ule wa mwisho atakutoka na hata kuwa pamoja na wewe tukienda katika debe ni Honorable Raila Amolo Odinga. Hii video uweke mzuri, kwa sababu siku moja utauliza mtumishi wa Mungu ako wapi, kwa sababu siku moja hii mambo itakuja kutimisha. Kuko watu watakutoka na wa mwisho atakuwa huyo nimekwambia. Mungu akubariki na Mungu abariki nchi ya Kenya. Ni mtumishi wa Mungu Simon David.